Majina naitwa Busagwe Reuben Bulenga, afisa wa utalii pori la akiba Liparamba. Hapa mnapopaona ni pori la akiba Liparamba ambalo lilitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali mwaka 2000. Mwaka 2006 idara ya wanyamapori ilianza shughuli zake rasmi katika pori hili, shughuli za uhifadhi, hadi mwaka 2016 ambapo shughuli hizi zilihamishiwa Taasisi ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Madhumuni makubwa ya kuhifadhi pori hili ni pamoja na vivutio mbalimbali vilivyopo. Ni pori ambalo lina vyanzo vingi vya maji, water catchment, mito zaidi ya 20, lakini ni msitu mkubwa sana uliofunga, ni msitu wa miyombo, Miyombo Woodland. Lakini ni eneo ambalo lina wanyama wa aina mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, na wanyama wanaolifanya pori la akiba Liparamba kuwa Liparamba ni pamoja na mnyama tembo. Tunao tembo wanaohamia kutoka Msumbiji, wamekuwa wakiingia Liparamba na mzunguko wao ukiishia Msumbiji na kurudi Liparamba. Lakini tunao wanyama kama parahara, swala wakubwa, tunao pofu, lakini pia tunao swala wadogo kama dikdiki, tunao nguruwe pori na wanyama wengi mbalimbali. Lakini kwa upande wa carnivores tunao fisi wengi katika pori hili, lakini kwa bahati nzuri sasa kuna wanyama waliokuwa wamepotea kwa muda mrefu na sasa wamerudi, wanyama aina ya mbwa mwitu. Hii ni spishi ambayo ni wanyama wanaokaribia kutoweka. Kwa hiyo tunapowaona wamerudi katika maeneo yetu, tunafarijika kuwa spishi zinazidi kuongezeka ndani ya pori la akiba Liparamba. Pia kuna fursa nyingi za uwekezaji katika pori letu. Hili ni eneo ambalo Taasisi ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA imelitenga kwa ajili ya shughuli za uwindaji wa kitalii, na kwa bahati nzuri kuna mwekezaji ambaye anaendesha shughuli hizo ndani ya pori hili. Lakini sio hivyo tu, kuna fursa nyingi za utalii wa picha katika eneo letu. Kuna mandhari nzuri za kuvutia kwa ajili ya picha, lakini pia tunalinda utamaduni wa eneo hili kwa kuwa na eneo ambalo wanalifanya ni maalum kwa ajili ya matambiko ya Wamatengo ambao ni wenyeji wa eneo hili. Kwa hiyo huku ndani tunatunza tamaduni zao. Si ndani tu, fursa nyingine zipo hata nje ya hifadhi yetu. Tunawakaribisha wawekezaji waje waweke mahoteli, waweke tented camp katika maeneo yanayolizunguka pori letu. Kwa hiyo tunawakaribisha wageni mbalimbali wenye interest mbalimbali kuanzia za utamaduni, za kuona wanyama, za kuogelea katika vivutio vyetu vya Nakatuta Waterfalls, katika mto Ruvuma. Wote tunawakaribisha katika pori letu waweze kuja kurelax na kuenjoy ndani ya pori la akiba Liparamba.